Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Kwa majina anaitwa Mihaya Marco Mkina. Mkazi wa Jineri. Kiukweli tumepunguza bei si 500 500, na kwa jana tulitoa fujo. Lakini mambo tumeweka vizuri. Kwa sasa tunapakilia hapa sokoni mpaka rufaa 500, mpaka hospitali 500, Unyinga 500.
Shida ilikuwa ni nini sasa hiyo mpaka fujo ilitokea ilikuwaje? Wana kina nani waliofanyia?
Shida ni bajaji walifanya fujo. Bajaji walifanyia fujo, lakini mambo tumeweka vizuri. Kwa sasa sisi ndio wenye, sisi ndio tunapakia.
Hapa katikati mlikuwa hampo na sasa hivi mmerudi ghafla, shida ni nini?
Katikati tumesharudi kwa sababu wananchi walikuwa wanateseka. Nauli zilipanda kwa ghafla 1000. Kwa hiyo kwa sasa tumesharudi, hakuna kinachoharibika tena. Na zinakuja zaidi ya hapa, sasa tunaleta na Costa. Kuanzia jioni Costa zinakuja.
Miliko hii gari.
Piusi nani?
Pius Hilbert. Fanya sisi hapa bajaji wanatusumbua sana kuanzia jana. Kapandisha bei 2000. Kwa hiyo tukajitolea kufanya kazi ya 500 500. Ila akatuletea fujo, wamepiga mpaka gari vioo jana. Mpaka askari akaja DTO yenyewe alikuja hapa akatusimamia. Na tukafanya kazi tukatoa huduma mpaka saa 4 usiku. Na DTO akasema tukiletewa fujo na mtu mwingine tumwambie. Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi bado bila usumbufu wote. Sasa hivi leo abiria wako wengi. Abiria ni wengi sana. Lakini kwa wale jana waliambiwa hapa sipaki kabisa, wao wanapitiliza, lakini bado wanatubana. Paki ile inakuja kwa zinapungua. Kija na ice kuambia sogeza hizo bajaji hawataki.
Ibrahim Masanja. Ndio maana tunapaki foleni. Maana abiria akija hapa tunaambia shilingi 1000. Akipanda anapanda. Akisema kwamba mimi hiyo 1000 sina, nina 500, anafanyaje? Anatafuta usafiri mwingine. Lakini hatumlazimishi abiria kupanda kwa kumlazimisha abiria kupanda kwa bei ambayo hana, ambayo tumeipanga sisi. Na sisi kupandisha bei kwa ajili ya mafuta. Mafuta shilingi 2950. Mimi naenda Leki na watu watatu. Nafika mpaka Leki narudi mwenyewe. Kwa hiyo rudi mwenyewe lita nzima inakata. Wewe uenda rudi hiyo lita nzima inakata. Unajikuta ile 3000 imefanyaje? Imeishia kwenye mafuta. Maana hufaidiki chochote kile, na bado utakapopeleka hesabu kwa bosi shilingi 20,000, na bado familia yako itakuwa ikale. Kwa hiyo tunafeli kwa ajili, ndio maana tumepandisha bei kwa ajili hii hapo.
Mfumko mpya wa hii bei ya mafuta ambao kwa asilimia kubwa unaleta athari katika jamii zetu.
Je, wewe sasa nataka tujue umenufaikaje na hii bei mpya ambayo umejiwekea, unapata faida au mambo mabaya?
Tukiangalia ndio. Mimi binafsi kupitia bei mpya ambayo inatokea, kwanza ninapata changamoto katika utendaji wa kazi, kwa sababu changamoto ya kwanza ninayoipata katika utendaji wa kazi yote tunaangalia ni muda. Kwa unajikuta sasa hivi unatumia muda mrefu kuweza kusubiri abiria ambaye anatakiwa aje kupanda kwa hii shilingi 1000 iliyojitokeza. Hivyo kupelekea sasa muda ule unapokuwa unautumia kwa muda mrefu kiasi kwamba unakuwa huingize kile kipato ambacho kilikuwa kinatakiwa. Kwa hiyo unaweza ukakaa labda kijiweni kama hivi umepaki unasubiri abiria, utakaa ni lisaa au masaa mawili kusubiri yule abiria wa shilingi 1000. Kumbe kama pangekuwa na uwezekano wa kushushwa kwa kiwango cha mafuta, ungeweza kupata abiria watatu wa kuwapeleka kwa haraka kwa kile kiwango cha shilingi 500 500.
Kurwa Moshi, mwenyekiti wa bodaboda soko kuu kituo namba 3. Sisi kwa upande wa bodaboda, sisi bodaboda ni chombo cha kukodi, ni makubaliano baina ya dereva na mteja. Kutokana na adha hii ya upandaji wa mafuta kitaifa, sisi kwa upande wetu tunaangalia na umbali ambapo mteja anakwenda. Kuna sehemu zile za kawaida ambazo sio mbali sana, ambazo nauli ilikuwa ni shilingi 1000, sisi hatujapandisha, nauli ni ile ile 1000. Isipokuwa kama ni mtu anaenda zaidi mbali, ambapo sisi tulikuwa tunaenda hiza kwa shilingi 1500, basi sisi tumeongeza kwa shilingi 2000.
1000. Nikamwambia niteremshe, nikaenda na mguu mwisho ikaja ingine tena wakaniambia 1000, nikamwambia niteremshe. Ya tatu ndio nimeingia mjini sasa hivi hapa ndio nimelipa 500. Sasa mimi siwezi kujua, maanake wamesema mafuta sijui yamepanda sijui nini, hatujui. Sasa nyinyi ndio mnayejua zaidi. Mwenye kujua ni nyinyi, ndio mnayotangaza bei. Jamani, bei kwenda pahala fulani iwe bei hii hapa, ndio mnayeelewa nyinyi. Jina lako naitwa Ramadhani Mohamed Mwangu.
Huku hiyo hiyo nyumbani nina kitu.
Kwa hiyo ukipanda na hiyo buku nyumbani utakwenda kula hewa. Nataka tu bei iwe hiyo hiyo
Ambayo ni shilingi ngapi?
500. Mimi naitwa Fatuma Ali Mwangi.
Bora
Imeumizaje?
wangesogeza kidogo tungekubaliana, lakini naye umwandae basi yule mwananchi, unamwandaa kwamba bwana, tumepandisha nini? Tumepandisha nauli kwa sababu hii na hii na hii. Tupe kigezo basi cha kupandisha nani, cha kupandisha nauli kwenye bajaji. Ile nauli iliyopandishwa ni kubwa kubwa sana. Wangesogeza angalau hata 700 tu pale watu wangepanda. Naitwa Hasani Mohamed huyu.
Mimi kwa majina naitwa Eric Sinkwembe, ni afisa biashara kutoka manispaa ya Singida. Ndugu mtangazaji, kuhusiana na swala la bodaboda na bajaji, utaratibu wa kisheria na katika manispaa yetu ya Singida, ule ni usafiri wa kukodi. Ni usafiri wa kukodi nikimaanisha sisi mamlaka tunawapangia vituo kwa ajili ya kuegesha vyombo vyao, na kisha abiria wanawafuata katika maeneo ambayo wameegesha, na abiria anasema sehemu ambayo anataka kumkodi aende. Kwa hiyo kutokana na hilo ni kama ilivyo kwa taxi. Kwa hiyo bei inakuwa ni maelewano kati ya mwenye chombo na yule anayetaka kumkodi. Ndio utaratibu na ndio leseni zao zinavyowaelekeza kufanya hivyo katika manispaa yetu ya Singida. Ndio maana tumewapangia vituo vya wao kuegesha na tumewapa namba. Kila bajaji ina namba na jina la kituo ambapo anatakiwa aegeshe. Kwa hiyo sasa, kwa hili swala lingine ambalo limetokea, labda Hiace na wao wanabeba abiria kwa bei ambayo ni pungufu tofauti na wao watu wa bajaji, alafu wanawafanyia fujo, hiyo ni makosa. Kwa sababu wewe kama mtu amekukodi na bei yako ni tofauti na ya Hiace, akaamua aende akapande kwenye Hiace, ni maamuzi yake, maanake ameona wewe bei yako ni kubwa, lakini kuna usafiri mwingine ambao ni bei ya chini. Kwa hiyo ana haki ya kwenda kupanda akautumia huo usafiri.